Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa bwana, siku ya leo kuna update kabambe ambapo tunaona Tanasha Donna Oketch ameweza kuweka location akiwa sehemu fulani kwenye apartment, na kwenye apartment hiyo bwana, kwa taarifa nilizozipata na Mtoto Media tukaweza kujaribu kukuletea na kukudadavulia kilichotokea. Ni kwamba Omah Lay pamoja na Tanasha wako kwenye apartment fulani, na hiyo ikatafsirika hivyo kwamba wana date na pia wanatoka kimahusiano, na kwa hiyo ni kwamba Tanasha pamoja na Diamond ni kwamba it's over. Sasa Diamond naye pia ameweza kujibu, amejibu kwa staili moja kali sana, kwa sababu unaambiwa Diamond ana haha kila siku kumpata Tanasha na kuweza kumrudisha kundini ili kuweza kumpa wivu Zari ili aweze kuelewa kwamba Diamond ni nani, au sio? Lakini pia kuna vitu fulani ambavyo Diamond anafanya ili aweze kumuumiza roho Zari ili Zari aweze kujirudi. Sasa Diamond leo ameweza kuposti watoto na ameweza kuposti watoto kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa ajili tu ya kuweza kumuumiza roho Tanasha, kwa sababu yeye ameonyesha yupo na jamaa anaenda kwa jina la Omah Lay, ni msanii kutoka pale nchini Nigeria. Hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz kuna kitu ambacho amekitarget. Kwanza inasemekana kwamba kuhusiana na album, lakini pili inahusiana na issue nzima ya. Kwa hiyo Diamond kwanza aliweza kuwaposti watoto wake, na tunaona hata timu Zari waliweza kuzungumzia kuhusiana na sakata hilo, na hata Juma Lokole naye pia ameweza kuuliza brother, bosi upo Saudi au uko USA, au sio? Uko Saudi au uko USA? Ndo Juma Lokole aliweza kusema hivyo. Na Juma Lokole bwana, baada ya kusema hivyo tukaona wadau mbalimbali wamekuja kucomment. Sasa kumbe inasemekana kwamba Diamond amefanya vile tu kwa ajili ya kumuumiza Tanasha, kumwambia kwamba tayari yupo na bibi Zari, kitu ambacho kinaonekana kufanyika na Simba, na inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anajitahidi kuweza kumrudisha Tanasha, lakini sasa inasemekana kwamba ngoma imekuwa ni ngumu. Sasa Diamond alichokifanya sasa ni kuweza kuwapost watoto wake, na inaonekana kabisa kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba anajaribu ku revenge, au sio? Anajaribu ku revenge, na tunaona hata kwenye press conference tunaona mtu mzima Omah Lay anaulizwa kwamba je, yuko single au ni taken, kwamba labda ana mahusiano na mtu, labda pengine labda kuna mahusiano yoyote kati yake na Tanasha Donna Oketch. Yeye amesema kwamba mahusiano yake pamoja na Tanasha Donna Oketch ni kuhusiana kwenye kazi tu. Lakini pia tunaona timu Zari bwana wakasema kwamba Domo kaanza Kiki, basi Kiki album inaanza kutengenezwa. Oh, sijui Zari bado anamtaka Domo, yani anauliza. Kwa hiyo anasema ona sasa Zari in Dubai, Domo in SA, kwamba ona sasa Diamond yupo South Africa, tunaona Zari yupo Dubai, hii imekuwaje? Hii imekaaje? Lakini kingine unasema kwamba yupo na watoto wake wa kitajiri, akizungumzia Nillan pamoja na Tiffah, na anasema kwamba ni Tieni Pugi na dada yake. Kwa hiyo Pugi tunazungumzia ni Hamisa pamoja na dada yake ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo baada ya hivyo sasa kuonekana, inawezekana kabisa kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa sawa. Mwingine anasema kwamba ameposti pia baada ya kuona Omah Lay ameposti same location na Tanasha, kwamba inawezekana kwamba yani ameposti hivyo Diamond ili kumjibu Tanasha kwamba yuko same, kwa sababu Tanasha yuko same location na Omah Lay, au sio? Kwa hiyo kuona kabisa kwamba wako sehemu moja na wako katika hoteli moja, wako katika apartment moja, ni kitu ambacho kinaonekana kumuumiza sana Diamond, na ameamua kujibu kwa kufanya hivi. Na tunaona watoto wake wana passion ya kuimba, au sio? Na tunaona kabisa kwamba hiyo Inaonekana kabisa kwamba ameamua kufanya hivyo ili kuonyesha kwamba amerudisha majeshi kwa Zari. Sasa msema sawa PA wa domo. Haya, mwingine anasema kwamba just waiting for Tanasha to start posting, kwamba anajaribu kumsubiria Tanasha kwamba atakuja na kitu gani ambacho kitakuja, atakuja kuposti, au sio? Lakini kingine ni kwamba ndio hivyo, wewe mpenzi mtazamaji una lipi la kuzungumza, kwa sababu hapa kuna mkanganyiko. Diamond tunafahamu wote yuko kule nchini Marekani, kwa jinsi ambavyo ukurasa wake wa Instagram anavyoposti inaonekana yuko kule nchini Marekani kwa ajili ya kuweza kufanya show na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi tunaona ameposti watoto na pia tunaona Zari hayupo South Africa, yuko Dubai. Kuna nini hapa? Na kuna kitu ambacho hakiko sawa sawa. Lakini posti ya mwisho bwana Diamond tunaona aliweza kupata ubalozi katika shirika fulani hivi, na akasema full wifi kutokea Dar mpaka ufikapo, au sio? Lakini sasa tunaona na ameweza kupromote nyimbo ya Mbosso na Zuchu inaenda kwa jina la Your Love. Lakini sasa tunaona yuko busy na show zake kule Marekani. Sasa haijulikani, yani Diamond amejaribu kucheza na akili za watu. Pengine hizi ni posti ambazo ni za zamani kidogo, pengine ameamua sasa kuziweka sasa hivi ili kwa ajili ya kuweza kuwaumiza roho wale watu ambao wamekuwa wakifuatilia kitu ambacho anakifanya. Sasa pengine labda kuna competition hapa kwamba je, kweli Diamond atakuwa ameachwa na Tanasha Donna Oketch? Kwa nini Diamond aposti hivi? Kwa sababu tunaona mara ya mwisho tuliona Mama Dangote aliweza kuposti mtoto wa Tanasha Donna Oketch na Naseeb Junior, tukajua kabisa kwamba pengine kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Tanasha pamoja na Diamond. Lakini sasa hivi tunaona Diamond sasa hivi anaonekana yuko na watoto wa Zari, na tunaona kabisa kwamba Diamond huwa anatembeaga na producer yake S2Kizzy katika kuweka sound sawa na vitu kama hivyo, na tunaona pia aliweza kuwakaribisha watoto nao pia wakaweza kurekodi vitu fulani. Kwa hiyo ndio issue kama hizo, na mwisho wa siku tukaona Diamond akaweza kurekodi ngoma moja na Tiffah, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba kukawepo na ngoma kati ya Tiffah pamoja na Diamond. Albamu yake ina vitu vingi sana. Album ya Diamond sasa hivi anataka kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Tunaona aliweza kuelekea kule nchini Marekani na akaweza kufanya kazi na Swizz Beatz, na pia kuna mkono wake mule ndani. Kwa hiyo ni moja ya album ambayo itakuwa ni kali sana. Tunaona wasanii wengi sana wanatamani kufanya kazi na Diamond, lakini pia tunaona kuna album kadhaa ambazo zimeonekana kutangulia. Kwa mfano album ya Alikiba, Only One King, lakini pia album ya mtu mzima Harmonize ya High School. Je, atafanya poa? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.